Watakatifu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokubali kumfuata Yesu, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maandiko tutaingia katika kitabu cha Waamuzi. Katika neno la siku ya leo tunaingia katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango wa 16 kuanzia penyewe. Na ninataka kuongelea juu ya Samsoni na Delila. Amen.
Amen.
Wangapi wanamjua Delila? Kama unamjua mwanamke anayeitwa Delila, inua mikono. Kama unamjua mwanamke anaitwa Delila, tuinue mikono. Na iwapo unamjua Samsoni, inua mikono. Uliza jirani, wewe ni Samsoni ama wewe ni Delila? Uliza jirani. Asante. Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo. Na kama wewe ni Samsoni, naomba ubadilike. Na kama wewe ni Delila, naomba ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ndasoma kuanzia mstari wa kwanza mlango wa 16. Naongelea juu ya Samsoni na Delila. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Aha.
Samsoni akaingia katika mji uitwao Gaza. Na alipoingia katika ule mji akakutana mwanamke mmoja anaitwa kahaba. Na wakati Samsoni alipoona ule mwanamke alipendezwa na yeye. Na Samsoni alipoona mwanamke, maana kwa maumbile yake alimvutia Samsoni. Na Samsoni akaingia kwa ile nyumba ya ule mwanamke ambaye anaitwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Ambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamfisia siku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kinywa usiku kucha wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Watu wa ile mji walipopata habari kwamba Samsoni ameingia katika ile nyumba ya ule mwanamke kahaba, watu wa ule mji hawakupendezwa na lile jambo, wakaanza kuzunguka katika ule mji usiku na mchana, wakiwa wanamngojea huyu Samsoni, wanapomuona ili waweze kumumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Samsoni aliyekuwa ameingia kwa nyumba ya mwanamke kahaba, lakini watu wa ule mji hawakupendezwa na ile habari. Waliposikia kwamba Samsoni ameingia kwa nyumba ya ule kahaba, waliweza kuzunguka huo mji, wakaanza kungojea Samsoni atatoka saa ngapi, Samsoni atatoka lini, ili tuweze kumumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni akawa anangojewa kwa sababu ya kuingia kwa nyumba ya mwanamke kahaba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda unangojewa, haijalishi unangojewa kwa jambo gani, haijalishi unangojewa kwa mambo gani, unangojewa kwa uzuri au unangojewa kwa ubaya. Samsoni alipoingia kwa nyumba ya kahaba, watu wa ule mji waliweza kumngojea, wakasema tutakapomuona lazima Samsoni auliwe. Na watu wa Mungu, nakuuliza leo, wewe unangojewa kwa jambo gani?
Amen.
Unangojewa kwa mambo mazuri ama unangojewa kwa mambo mabaya?
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika ule mji unakaa, katika ile kijiji unaishi, historia yako inasikika kwa njia gani?
Yes. Yes. Yes.
Mambo yako yanaongelelewa kwa njia gani?
Uh-huh.
Unaongelelewa kwa uzuri au unaongelelewa kwa ubaya?
Amen.
Lakini Samsoni alipoingia kwa nyumba ya kahaba, alingojewa na mtu wa watu wa mji, wakasema atakapotoka lazima tutamaliza.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku.
Uh-huh.
Ndio.
Akaishika milango ya lango ya mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Yes. Aha. Ndio. Aha. Yes. Hey. Ndio.
Mstari wa 4.
Yes.
Ingawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki.
Aha. Yes. Yes.
Samsoni hakuchoka.
Yes.
Alipoingia kwa nyumba ya kahaba akamaliza shughuli ile iliyompeleka kwa ile nyumba.
Ndio.
Alipomaliza ile shughuli akaondoka.
Aha.
Alipoondoka na zile nguvu alizokuwa nazo, na akakutana pato na mwanamke mwingine.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Nataka nikuambie siku ya leo, habari yako itasomeka kwa namna gani?
Yes. Aha.
Habari yako itaenezwa kwa namna gani?
Yes.
Habari yako itaendelea kwa namna gani?
Yes.
Jihoji katika ibada ya leo.
Aha.
Habari yako watu wanaieneza kwa njia gani?
Yes.
Huenda wewe ni mchawi, habari yako inaeneza kwa uchawi.
Aha.
Huenda wewe ni kahaba, habari yako inaenezwa kwa uhaba.
Yes.
Huenda wewe ni msherati, habari yako inaenezwa kwa usherati.
Yes.
Huenda wewe ni mwongo, habari yako inaenezwa kwa uongo.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Habari yako inaenezwa kwa njia gani?
Amen.
Samsoni alipotoka mle nyumbani hakuchoka.
Aha.
Alipotoka akiwa anatembea akakutana na mwanamke wa pili.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina lake anaitwa Delila.
Yes.
Huyu ni mwanamke wa pili ambaye Samsoni alikutana naye.
Yes.
Kwa majina anaitwa Delila.
Ndio.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mpeleleze, mpeleleze upate kujua asili ya nguvu zake.
Aha. Ndio. Aha. Yes. Amen.
Wafilisti walipopata habari kwamba Samsoni amekutana na mwanamke anayeitwa Delila, Wafilisti wakamwambia, tunakuomba ewe Delila,
Aha. Yes. Aha.
Amen.
mpeleleze huyu Samsoni, tunataka kujua asili ya nguvu zake zinatoka wapi.
Amen. Yes. Aha.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huenda kuna watu mahali wanapeleleza nguvu zako, wanapeleleza njia yako ya kimaombi, wanapeleleza njia yako ya kiunabii, wanapeleleza njia yako ya kifedha, wanapeleleza njia yako ya maisha.
Aha. Ndio. Yes. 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 Yes.
Kuna wapelelezi watu wa Mungu wanafuatilia maisha yako, wanataka kujua unaishi aje, uliondoka aje, ulilala aje, ulikula nini, ulivaa nini, nyumba yako ulilipa aje.
Aha. Yes. Aha. Aha. Amen. Kwa hivyo.
Haleluya.
Amen.
Hawa ni Wafilisti.
Yes.
Wafilisti tupo.
Tupo.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilisti wakamwambia Delila, tunakuomba Delila, mpeleleze huyu mtu, peleleza huyu Samsoni aweze kukuibia siri, nguvu zake ni za namna gani.
Aha. Aha. No. Aha. Yes. Aha.
Hata na sisi watu wa Mungu kunao wapelelezi, hawakuji kuomba pamoja na sisi, wanakuja kupeleleza ile kanisa inaendeleaje, ile kanisa imefika wapi, ile maono yao inaenda wapi.
Yes.
Kuna wapelelezi mahali hapa, kuna wapelelezi kwa nyumba ya Bwana. Shangilia Yesu maana anaweza.
Woo! Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti wakamwambia Delila, peleleza, tupeleleze huyu mtu nguvu zake zinatoka wapi.
Aha. Yes.
Watu wa Mungu, kuna watu wanakusongea, usifikirie wote ni marafiki.
Yes. Yes.
Kuna wengine ni wapelelezi, wapelelezi wa maisha yako.
Yes. Yes.
Usifikirie wanaokuja kwako wote ni marafiki, watu wa Mungu.
Yes.
Kuna wale wapelelezi wanataka kuharibu ndoa yako, wanataka kuharibu uhusiano wako, wanataka kuharibu maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna wapelelezi.
Wapo.
Wafilisti wakamwambia Delila, tuulizie, maana umependwa na Samsoni, tuulizie hizi nguvu za Samsoni zinatoka wapi?
Aha. Yes. Ndio. Aha. Ndio.
Hata wanapokuona ukiendelea, lazima watatuma mpelelezi.
Aha. Yes.
Wakiona maisha yako inasonga, lazima watatuma mpelelezi.
Aha. Ndio.
Watakuja wamejivalisha nguo za kondoo, lakini watu wa Mungu, wacha nikwambie, hao ni mbwa mwitu ambao wanakuja kukumaliza, wanakuja kukuangamiza.
Aha. Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti wakamwambia, mpeleleze.
Aha.
Uh-huh.
Upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Amen.
Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Eh. Amen.
Hao ni Wafilisti.
Uh-huh.
Wakamwambia Delila, muulize huyu Samsoni, msongeshe karibu aweze kukuambia siri yake.
Uh-huh. Ndio. Uh-huh.
Nguvu zenye Samsoni ako nazo huwa anazitoa wapi?
Yes. Amen.
Ile ujasiri Samsoni ako nayo, ile ujasiri huwa anaitoa wapi?
Yes. Yes.
Kuna wapelelezi, watu wa Mungu, watu wa nyumba ya Muumbi, nataka nikwambie leo, kuna wapelelezi kwa maisha yako, wanajisongesha karibu na wewe, lakini sio marafiki.
Uh-huh. Yes. Hapo. Yes.
Wanakuja kukumaliza, wanakuja kukuua, wanakuja kukuangamiza.
Yes. Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Usimuone mtu amesongea kando yako, utani wote ni rafiki.
Uh-huh. Yes.
Usione mtu anasongea karibu mnacheka na yeye, ukatani ni rafiki.
Uh-huh. Uh-huh.
Yule ni mpelelezi, amekuja kukumaliza.
Amen.
Anataka kujua huwa unalala saa ngapi, maombi ya usiku unaomba saa ngapi, asubuhi ukiamka unaendanga saa ngapi, ili ile siku itakayofika ya kukumaliza hautakuwa kitu mbele zao.
Uh-huh. Ndio. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Lakini nataka nikuambie siku ya leo, wapelelezi wapo, wapelelezi wapo, watu wa Mungu.
Uh-huh. Wapo. Yes.
Kemea roho ya upelelezi, kemea roho ya upelelezi kwa maisha yako. Umwambie Yesu, niko hapa, niguse na uniondolee roho ya upelelezi katika maisha yangu.
Amen. Hallelujah. Woo.
Amen.
Amen.
Wakamwambia, utakapopata namna ya kumweza na akuibie siri ya nguvu zake, tuko tayari kukupa fedha, tuko tayari kukupatia pesa.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Ndio.
Hata kunao watatumika, watakununua kwa njia ya pesa ili uangamize watumishi wa Mungu.
Uh-huh. Ndio. Amen.
Hata kunao watakununua hata kwa mavazi ili uangushe kanisa la Mungu.
Uh-huh. Ndio.
Watu wa Mungu, nakemea pepo la usingizi, nakemea pepo la usingizi, nakemea pepo la usingizi, pepo la usingizi kwa nyumba ya Bwana. Ukikaa na jirani, mwangalie akiwa analala, mchune kidogo. Haleluya. Ni masaa ya neno, sio masaa ya kulala na kuleta ripoti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Kapelelezi kakaanza kuingia ndani ya Samsoni. Delila akaanza kuingia ndani ya Samsoni. Akasongea karibu na Samsoni, akamwambia Samsoni, nakuomba niambie siri ya nguvu zako. Huwa unafanya aje ili hata ukifungwa zile kamba zinakatika kwa dakika moja? Samsoni, niibie siri. Kapelelezi kanakusongea kanakuambia, niibie siri ya ndoa yako.
Yes.
Mama Chachi, niibie siri ya ndoa yako.
Ndio.
Naona ndoa yako ina utamu.
Uh-huh.
Mama Chuti, niibie siri ya ndoa yako.
Uh-huh.
Naona ndoa yako inaremeremeta na unakuwa mpumbavu, unaanza kumwaga mambo yako.
Uh-huh. Uh-huh.
Kapelelezi kamekuja kukumaliza. Kapelelezi kamekuja kukuangusha. Kapelelezi kamekuja kukuangamiza.
Jina la Yesu Kristo.
Amen. Siri yako pea Mungu.
Amen.
Maneno yako mpe Mungu.
Yes.
Siri ya nyumba yako mpatie Mungu.
Amen.
Siri ya maisha yako mpatie Mungu.
Yes.
Wapelelezi ni wengi.
Yes.
Delila ni wengi wanaosongea kwa maisha ya wanadamu na wanaharibu.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Ukiona amekuja kwako sana, amekuja kukumaliza sana.
Mm. Uh-huh. Amen.
Ukiona amekupenda sana, amekuja kukuangamiza sana.
Uh-huh. Sana. Oh, hallelujah.
Waangalie wangapi wanajifanya wanakupenda. Hawakupendi. Hao ni Delila. Wanakuja kukumaliza.
Yes.
Rafiki ni Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, rafiki ni Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, nakuambia leo, rafiki ni Yesu.
Amen.
Wacha wanadamu wakuchukie, lakini rafiki ni Yesu.
Amen.
Utakayependwa na Yesu, ole wako wewe.
Yes.
Na urafiki wa Yesu hauishi.
Yes.
Urafiki wa mwanadamu utaenda, lakini Yesu atabakia kuwa Yesu.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni akamwambia, mstari wa 7, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa taifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Uh-huh. Amen.
Samsoni akaanza kutoboa.
Uh-huh.
Delila, unataka kujua siri yangu, siri ya nguvu zangu?
Ndio. Uh-huh.
Watu wakikuja kunifunga kwa kamba mbichi,
Uh-huh.
wakinifunga,
Yes.
hapo ndipo wataweza nguvu zangu na nitakuwa kama wanadamu wengine.
Amen. Uh-huh.
Kwa maana Samsoni alikuwa na nguvu, Samsoni alikuwa na ujasiri, Samsoni alikuwa mtu wa imani.
Yes. No. Uh-huh.
Mungu alikuwa anampenda Samsoni, maana Samsoni alikuwa na kibali.
Yes. Uh-huh.
Lakini Delila kalipoingia kwa maisha ya Samsoni, Wafilisti nao hawakumwachilia Delila, wakamwambia msongea kuibia siri, hata kama ni pesa tutakupa.
Yes. Yes. Uh-huh. Amen. Hallelujah.
Chunguza watu ambao wako karibu na wewe, si marafiki.
Yes.
Nakwambia ukweli leo, chunguza.
Amen.
Hao wanajifanya wanakula na wewe, wanakunywa na wewe. Hao watu sio marafiki.
Amen.
Hao watu ni manafiki katika maisha yako.
Amen.
Mungu amenituma, bali Roho wa Mungu hajamtuma, bali ni wapelelezi.
Amen. Amen.
Wapelelezi wametumika kwa ndoto, wapelelezi wametumika kwa unabii, wapelelezi wametumika kwa maono.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Wakati Delila alipeana ripoti kwa Wafilisti, akasema ya kwamba Samsoni anapeana ripoti kwamba tutakapomfunga na kamba mbichi, nguvu zake zitamtoka na atakuwa kama mwanadamu mwingine.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafilisti wakaharakisha wakaleta zile kamba wakamfunga Samsoni.
Uh-huh. No.
Haleluya.
Amen.
Lazima watu wanatafuta namna ya kutufunga, watu wanatafuta namna ya kutupeleleza.
Uh-huh. No.
Kuna watu wanatafuta namna ya kutumaliza.
Uh-huh.
Kuna watu wanatafuta namna ya kutuweka chini.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja.
No. Uh-huh.
Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo, ukiguswa na moto.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. No.
Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Uh-huh. Amen.
Haikuwa rahisi.
Uh-huh.
Haikuwa rahisi siri ya Samsoni kutambulikana kwa haraka.
Yes. Uh-huh.
Watu wa Mungu, isikuwe rahisi watu wanaokaa karibu na wewe kujua siri ya mambo yako.
Yes. Uh-huh.
Watu wa Mungu, usipweke pweke haraka haraka. Watu wanaokaa na wewe karibu wajue mambo yako. Wacha kukuwa mwepesi wa kufungua uchi yako na kuambia watu walio karibu na wewe. Ni Madelila.
Yes.
Maana Delila alipomwambia Samsoni zile kamba akamfunga na akamwambia Wafilisti ndio hao wamefika.
Yes. Uh-huh.
Alipoachilia nguvu, zile kamba zikakatika mara moja, na nguvu za Samsoni hazikueleweka.
Yes. Kwa jina la Yesu. Uh-huh.
Hata na mwanamke aliyekuwa karibu na Samsoni alichukua muda kuelewa nguvu za Samsoni.
Uh-huh. Amen.
Nataka nikwambie watu wa Mungu, hata na mume unayelala na yeye kwa kitanda, hata na mke unayelala na yeye kwa kitanda, hata na yule rafiki unayeamini sana, asijue siri zako za ndani.
Yes. No. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Kuna siri zingine ni Mungu peke yake ajuaye.
Amen.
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 Ni wapelelezi wamekuja kukumaliza.
Uh-huh. Amen.
Afadhali tubaki na Yesu.
Yes.
Mkituona tukitembea peke yetu tukikuja huduma, kwa sababu tulikubali tukamwambia Yesu ninabaki na wewe.
Yeah. Amen.
Sababu marafiki watatumaliza, marafiki watatupeleleza, marafiki wanatafuta namna ya kutumaliza.
Uh-huh. Amen. Amen.
Afadhali baki na Mungu, afadhali baki peke yako na Mungu wako.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile kamba zikamkatika Samsoni.
Aha.
Na yule mwanamke alikuwa na watu katika mule chumbani. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Ndipo akazikata zile kamba vile uzi wa pamba ukatwavyo ukikuwa na moto.
Amen.
Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Amen.
Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo.
Aha. Aha. Yes.
Delila akaanza kumwambia Samsoni, ai,
Aha.
mbona unanitanganya?
Aha.
Na nimekubali kukaa na wewe, mbona Samsoni unanitumia uongo?
Aha.
Si uniambie ukweli.
Yes.
Hizi nguvu zenye uko nazo zinatokana na wapi?
Aha. Aha.
Reverend Pamela, hii kipawa yenye unawekeleanga watu wakianguka, hii kipawa inatoka wapi?
Aha.
Intercessor wale ambao wamesimama lazima wataulizwa, hii kipawa ulitoa wapi?
Yes.
Delila akamuuliza Samsoni, mbona unatumia uongo na nimekubali kukaa karibu na wewe?
Aha. Yes. Amen.
Yule mtu wa karibu ni mawindo tu anakuwinda, sio rafiki. Geukia jirani mwambie wewe sio rafiki.
Wewe si rafiki.
Mwambie kuchukia Yesu anakupenda.
Wewe si
Mwambie wewe sio rafiki. Hakuna rafiki. Hakuna rafiki. Mimi sipendi mtu kuniambia ati mai nakupenda. Mimi chuma ya reli kwenda mbali kabisa.
Yes.
Hakuna rafiki.
Yes.
Rafiki ni Yesu.
Amen.
Utanipenda leo, kesho unanigeuka.
Aha.
Yale siri nilikumwagia utamwaga kwa wengine.
Aha.
Watu wataanza kunichekelea.
Yes.
Afadhali nibaki na rafiki Yesu.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Delila akamwambia Samsoni, mbona unatumia uongo?
Aha.
Maana hakuwa amemwambia ukweli. Usikuwe mwepesi kutoa mambo yako. Penina, wacha kuwa mwepesi kupweka pweka mambo yako kwa wengine. Watakuchekelea. Watakuongelea vibaya. Haleluya. Wataanza kuhesabu unafanga tu nguo za mtumba. Wataanza kukuhesabu vile unafanga tu viatu za mtumba. Wataanza kukuhesabu vile unakulanga sukuma kila siku.
Aha.
Wataanza kukuhesabu vile bwanako ni kalewa.
Aha.
Siri zako pea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Delila akamwambia Samsoni, kwa nini unanitanganya?
Changanya.
Haleluya.
Amen.
Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Aha.
Delila akaendelea kumpeleleza Samsoni.
Yes.
Sasa Samsoni, niambie ukweli, unaweza fungwa kwa namna gani?
Aha. Yes.
Hizi nguvu zako zinaweza fungwa kwa namna gani?
Yes. Hallelujah.
Hii kipawa yako inaweza wezwa kwa namna gani? Haki watu ni wapumbavu na ni wajinga.
Aha.
Mtu anakuja kukuuliza siri ya maombi yako, unamwambia usiku nafunganga kitambaa ya purple, nafunganga kitambaa ya white, nafunganga kitambaa ya yellow, alafu naingianga maombi ya saa 9 na dakika 7.
Aha. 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 Aha.
Nikiingia katika maombi naonanga tu malaika Mikael anaanza kupigana tu na malaika 7, anaanza kupigana ewe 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 nifa wewe, itaenda
Ndio. Aha. Wewe. Woo. Aha. Hey. Amen.
Barnaba, itaenda.
Mm.
Wakikusongea wakitaka mimi nachukia watu ambao wanafanya ati prayer warrior ya usiku, ati wanapigiana usiku usiku usimu wanaomba. Kumbafu kabisa, mchinga. Haifai mtu ajue siri ya maombi yako.
Yes.
Hello?
Uh-huh.
Masaa imefika ya kuomba. Sumwamushe pia tata nani kwenda huko. Wakati unakamatwa huduma wako unaisha, unaanza kurudi kwa madhabahu unalia kama mbwa yenye imenyeshewa.
Woo.
Haleluya.
Amen.
Chukia mimi lakini Yesu anipende.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Chukia pastor, Yesu anipende. Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu
Yes. Uh-huh. Ndio. Yes.
hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Haikuwa rahisi Samsoni kutoboa siri yake. Akamchallenge Tena bado akamwambia Delila, hawa Wafilisti wakikuja wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo hazijatumika, nitakuwa tena kama wanadamu wenzangu.
Uh-huh. Yes.
Wakikuja tu hivi wamenimaliza.
Uh-huh.
Delila mpumbavu akajua basi hapo nimekuweza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale wapelelezi wanakutafuta, lakini waambie hamunipati.
Yes.
Akikuuliza unatoka wapi, mwambie Kitui, na kumbe unatoka Tala.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Basi Delila akatoa kamba mpya, akamfunga naso, akamwambia Wafilisti wanakujia.
Ndio. Uh-huh. Uh-huh.
Samsoni na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani.
Uh-huh. Uh-huh.
Kumbuka wale watu ambao walikuwa wanasongea kumaliza Samsoni walikuwa mule ndani ya chile chumba.
Yes. Uh-huh. And uh-huh.
Kumaanisha Samsoni alikuwa hapo hapo na wale watu walikuwa wanaotea maisha yake.
Yes.
Adui anayekuja kukumaliza hatokangi mbali. Adui anayekuja kukuwekea sumu kwa chakula hatokangi mbali, anatoka karibu na wewe.
Yes. Amen.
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 Wale watu waliokuwa wanakuja kumaliza Samsoni walikuwa mule ndani ya kile chumba.
Amen.
Delila akimwambia haya, wacha nimekufunga kamba, Wafilisti ndio wanakuja. Samsoni anafanya hala, kamba zinakatika.
Uh-huh.
Nataka nikuambie siku ya leo, watu wa Mungu, wacha kuogopa.
Uh-huh.
Vita zinapokuja, simama na ujasiri.
Hey.
Unaposimama na ujasiri, Wafilisti hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposimama na ujasiri, Wafilisti hawatakumaliza.
Yes.
Mstari wa 13, Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo.
Uh-huh. Yes.
Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Delila hakuchoka, akaendelea kumuuliza Samsoni, Samsoni, mbona unanichosha?
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Mbona unaendelea kuniambia uongo?
Uh-huh.
So niambie tu ukweli, unaweza fungwa kwa kitu gani ndio hizi nguvu ulizo nazo zikakutoka?
Yeah. Uh-huh. Amen.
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 Atakusongea yule rafiki yako, atakusongea.
Uh-huh.
So nipeleke kwa hiyo kazi yako. Utakapompeleka kwa hiyo kazi, anaenda kule kazini, yeye anapendwa na wewe unakataliwa na unafutwa kama umbwa.
Yeah.
Wale watu ambao wanaitwa marafiki, mtakula na yeye, mtatembea pamoja, utamhurumia hata uenda amefungiwa nyumba, umwambie rafiki yangu nimekukaribisha. Atakapokuja mara ya kwanza, mara ya pili atakugeuka, ile nyumba itabaki yake. Usikubali wapelelezi,
Hey. Yes. Hallelujah.
usikubali wapelelezi.
Yes.
Wamejaa mji wa Nairobi, usiwakubali.
Yeah.
Wanajifanya ni marafiki, bali ni mbwa mwitu. Wanataka kujua utasema nini, wanataka kujua utaongea nini, wanataka kujua siri zako za ndani.
Uh-huh. Yes.
Utakapoanza kuwaelezea watu wa Mungu, utaanza kujionea view sasa.
Uh-huh. Yes.
Utaanza kuona mambo yako yakiandikwa TikTok.
Uh-huh.
Utaanza kuona mambo yako yakiandikwa mitandaoni.
Uh-huh.
Utaanza kuona mambo yako yakiandikwa, watu wa Mungu. Usieleze siri zako za ndani.
Hey, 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 hey. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hii ni mara ya tatu Delila akiendelea kumuuliza Samsoni, hizi nguvu zako zina uwezo kwa namna gani?
Yes. Uh-huh.
Samsoni, wacha kunidhihaki. Samsoni, wacha kuniambia uongo. Niambie ukweli, hizi nguvu zako zinatambika kwa namna gani? Amen. Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Basi akazifunga kwa msumari.
Yes.
Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Uh-huh. Yes.
Naye akaamuka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande.
Yes. Uh-huh.
Akamwambia, ukisifunga Rasta ya nywele. Ukinifunga hapo ndio nguvu zangu zitaniisha.
Uh-huh.
Ukinifunga, ukishika hii nywele yangu mzuri na unifunge na uifunge chini ya msumari, hapa ndio nguvu zangu zinaisha.
Uh-huh. Uh-huh. Ndio. Yes.
Hey. Wapelelezi watakuuliza mpaka vile unafanyanga mara ngapi, yaani ukienda Gikomba. Hey. Na wewe mjinga mpumbavu unaanza kuropoka, hawa ni wapelelezi.
Hey. Yes.
Na unaendanga mara ngapi?
Uh-huh.
Wapelelezi wako na vile ulienda kuliendaje?
Yapo. Uh-huh.
Temperature yake inasomaje?
Uh-huh.
Wapelelezi wapo. Wapelelezi wapo. Wapelelezi.
Wapo.
Amen.
Amen.
Wakati alipomwambia Delila ndiye hao Wafilisti, Samsoni akajipa ujasiri, pata akasimama kwa ujasiri.
Uh-huh. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wapelelezi wanakufuatilia na usipochunga mwishowe watakumaliza. Naongea na wewe uliye kwa ibada ya leo.
Yes.
Usiposimama imara wapelelezi watakumaliza.
Yo.
Usiposimama imara watu wa Mungu watakuweza.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda?
Uh-huh.
Sasa upendo ukaanza kuingia. Wapelelezi, kaa mzuri kwa kiti.
Uh-huh.
Wapelelezi ndio wamekaa hivi. Ukisikia tu mtu amekaa hivi, huyu ni mpelelezi. Wapelelezi, kaa mzuri kwa nyumba ya Bwana.
Hey.
Tafuta mpelelezi mwenye amekaa kwa kona, mwambie we mpelelezi, wacha upelelezi, kaa mzuri kwa nyumba ya Mungu. So unaona tu wanajitoa tu mzuri na wanakaa su mzuri.
Uh-huh. Nzuri.
Huyo ndiye anaitwa mpelelezi.
Yes.
Mpelelezi kwa nyumba ya Bwana anakaanga kama amechanganyikiwa.
Uh-huh.
Sukasirike. Kwani we ni Mungu.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Uh-huh. Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Shangilia, maana Yesu anaweza. Delila akamwambia Samsoni, wawezaje kipenzi changu, wawezaje kuniambia unanipenda na ila moyo wako hauko karibu na mimi?
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yaani mpelelezi anakutafuta mpaka utoboe siri yako ya ndani.
Amen. Woo.
Nyinyi wanaume wenye mnaendanga pale Koinange Street, mtapewa kisonono.
Uh-huh. Uh-huh.
Wale wanandoa ambao hamtosheki na ndoa zenu, kapelelezi ndiako kako mlangoni, katakuja kamekuvalia miniskati mapacha inaonekana nyeupe.
Hey. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa sio red na black, nyeupe pepepe.
Uh-huh. Ndio.
Unapotazama unaanza kurimasika na kurimasaya, na kumbe kapelelezi kanakuletea ukimwi, kapelelezi kanakuletea kisonono.
Uh-huh. Hey.
Amen. Utakapokubali kuingia, watu wa Mungu nakwambia utalia, utasaka meno, utaomboleza, hakuna mtu atakaye kuhurumia.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Delila akamwambia Samsoni, mkipenzi changu cha roho, unasema unanipenda, mbona moyo wako hauko karibu na mimi?
Uh-huh.
Hata si pia nyinyi mnaambiwanga hivyo. Si huwa mnaambiwa, aki wo yes sweetheart, my baby can honey, are you love me?
Yeah. Yeah.
Yes, I love you. Uko na pesa gani kwa account? Niko na 3 million. So nionyeshe account yako ni 6435. Zinaenda zina withdrawliwa zote.
Uh-huh.
Zikishatolewa unakuja kwa kanisa hata yenye utowangi sadaka. Hapa masaa ya sadaka ikifika watu wanasimamanga kwa ukuta. Wapelelezi wanajasanga kwa ukuta, hawataki kutoa sadaka. Unaanza kuja kama kakuku kenye kamenyeshewa. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Kumbafu kabisa. Mkuna nani alikupeleka huko? Nani aliyekuchorea upeane pini namba yako?
Uh-huh.
Haukujua kama huyo ni mpelelezi Watu wa Mungu, haujua kama huyo ni msaliti amekuja kusaliti maisha yako.
Uh-huh. No.
Chunga.
Kwa jina la Yesu.
Ati rafiki. Mpaka mnashia kitanda, ati rafiki. Kunguni na kuuma kwa nguo unasema rafiki wewe. Chunga kuanzia leo.
Yes.
Chunga na huyo rafiki, huyo rafiki ni kunguni.
Uh-huh.
Huyo rafiki ni mosquito. Kana kuuma, kana nyonya damu.
Hey.
Kana kumaliza, kanaenda.
Yes.
Kanafika kule, kana kuchekelea.
Hey.
Kanasema alikuwa anajifanya, kumbe kamekuramba vimeenda.
Uh-huh. Amen.
Yaani hata kuna mtu mwenye anasupport injili.
Yeah.
Mmekasirika kwa neno ya leo, kwenda huko.
Yeah. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pumbavu kabisa. Usuri inaingia.
Amen.
Ngojeni mtasapoti akina Manyuru na Azaki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja mtasapoti yao.
Yes. Yeah.
Neno likiingia ndani mwako, support injili ya Mungu.
Yes.
Wacha ukasirikia injili ya Mungu.
Yes. Hallelujah.
Watu wenye huwa wanaambiwa ukweli ndio huwa wanakasirika.
Kabisa.
Kunguni na mosquito. Vitu ngapi?
Mbili.
Imagine huyo ndiye rafiki. Kunguni kanakulia huku kwa kichwa, mosquito kanatafuta mikono.
Yes.
Utabaki na nani? Na kuibia siri, baki na nani? Na kuibia siri, baki na nani? Yaliyokuwa moyoni mwake.
Uh-huh.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu.
What?
Samsoni sasa wakati alipofika kwa mapenzi,
Akafungua roho. Uh-huh.
munaitanga
Uh-huh.
love.
Uh-huh.
Hii mapenzi watu wa Mungu ina kilio.
Uh-huh.
Ina mapenzi ina vifo.
Uh-huh.
Ina mapenzi ina vilio.
Hey.
Kachama kalipofika tu kwa ile ya mwisho,
Uh-huh.
kwamba Samsoni unanipenda,
Hey.
na mbona unashinda ukiumiza moyo wangu? Samsoni akili ikabadilika
Yes. Mapenzi.
kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi.
Uko kwa ndoa, wacha kampango katokee huko. Hi, hi, how are you? I'm fine, thank you. Umesikia hiyo?
Woo.
I'm fine, thank you.
Thank you.
You look nice, thank you so much.
Are you single?
Are you married? No, I'm single. What is your name? My name is Lillian. And you? I'm Wafula.
Hallelujah.
Please give me your number. 0716 977 111.
Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
Kitu inaitwa mapenzi. Mapenzi inamaliza wengi. Mapenzi inavuta ndoa. Mapenzi inaharibu ndoa. Mapenzi inaharibu pamoja na huduma.
Hey. Hallelujah.
Nikwambie kitu. Kitu inaitwa mapenzi hata inaharibu huduma.
Uh-huh. Kabisa.
Mchungaji usiposimama, kondoo anakuja na pecha.
Uh-huh.
Pecha zimejaa mifukoni.
Uh-huh.
Na anasema mchungaji, nataka kusapoti huduma.
Uh-huh.
Na unamwambia haleluya.
Uh-huh.
Na anakuambia pastor, ninakuomba tukutane Hilton.
Uh-huh.
Anasema haleluya.
Yes.
Mnapofika Hilton anakuambia mchungaji, kuna room nilikuwa nimebook ya watu wa Mungu.
Utakula nini?
Unasema haleluya.
Uh-huh.
Mkifika mahali pale na anakutolea mapecha mapecha mapecha.
Uh-huh.
Na kausingizi kana kushika sasa, kunguni na mosquitoes zinaanza kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni alipoambiwa na Delila, je, unanipenda?
Uh-huh.
Na mbona uko karibu na mimi?
Uh-huh.
Na kama unanipenda, mbona Samsoni unatumia uongo?
Yes. Yes.
Mbona unashinda ukinitanganya tanganya? Hii ni mara ya tatu unashinda ukinitanganya tanganya.
Uh-huh.
Samsoni, niambie ukweli. Niambie ukweli wa nguvu zako. Samsoni aliposikia mambo na mapenzi, akasema hapa sasa.
Uh-huh. Iseme yote.
Hapa sasa. Wacha tusikize mahali pale, mahali pa mapenzi.
Ndio.
Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikadhihaki atakufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Huyo ni Samsoni.
Ehe.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa munadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Yangu. Ehe. Yeah. Ehe.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Wa.
Delila si akafurahia.
Yes.
Samsoni si akatoboa siri.
Ehe.
Akamwambia, tangu kuzaliwa kwangu hata wembe hujawahi pita kwa kichwa changu, na nywele yangu ikikuswa tu ikatwe, hapo ndio nguvu zangu zitafanya nini?
Ehe. Ndio. Ehe. Itaisha.
Huyo ni nani alimaliza Samsoni?
Delila.
Ambia jirani, wewe Delila.
Wewe Delila.
Mwambie akasirike, mwambie wewe Delila, sikutaki kwa maisha yangu.
Wewe Delila. Sikutaki kwa maisha yangu.
Amekasirika.
Hey.
Haya, sema ukimwangalia kwa uso. Wewe Delila, sikutaki kwa maisha yangu.
Wewe Delila. Sikutaki kwa maisha yangu.
Wewe ni msaliti.
Wewe ni msaliti.
Amekasirika. Okay. Sababu anajijua yeye ni nani? Ni Delila.
Amen.
Leo tunakemea pepo la Delila, linaondoka kwa nyumba ya Mungu.
Ehe.
Watu wanapona, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, watu wanakombolewa. Shangwe na vigelegele.
Hey.
Nitakuwa kama wanadamu wenzangu, nywele yangu ikinyolewa.
Ehe. Ndio.
Samsoni akatoboa siri kwa sababu ya mapenzi.
Ehe.
When I look you, I look munya munya.
Ehe.
Mwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Ndio. Ndio.
Akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti.
Ehe. Ndio.
Delila sasa akatumana, akaanza kuita wakuu wa Wafilisti, akaita jeshi la Wafilisti.
Ehe. Ndio.
Wakati yule msaliti atagundua amekumaliza, atawaita wakuu wa jeshi lake.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kama ni wakanga watakuja wakichinja makondoo na makuku.
Ehe. Yes.
Kama ni wakanga watakuja wakisherekea.
Ehe.
Wakati yule msaliti atajua amekumaliza.
Ndio.
Delila alipogundua amegundua siri zote za Samsoni, aliita Wafilisti.
Ehe. Yes.
Akajua sasa hii ndio final.
Hey.
Amen.
Amen.
Chunga watu wa Mungu. Siri zako mwambie Mungu. Ilipofika mwisho Samsoni ilibidi atopoe siri ya moyo wake.
Yes.
Akatopoa nguvu zake. Nguvu alizokuwa nazo akazitopoa. Akasimwaka mbele ya mtu anaitwa mwanamke Delila. Kumbe kuna wanawake Delila.
Wapo.
Hapa kanisani kuna madelila.
Wapo.
Kuna Delila wanasaliti watu. Kuna madelila wanasaliti makanisa.
Wapo.
Kuna madelila wanasaliti wachungaji.
Wapo. Yes.
Ukiona tu mchungaji anakaa na watu kanisani, kazi yako ni kuambia tu wengine. Kwa nini anakaanga tu na huyo?
Aha.
Ni kama wanajuana.
Aha.
Hata hapa news reporter wako, si ndio Douglas?
Wapo.
Douglas anajua?
Aha.
Wapo news, wanaitwa news reporter.
News reporter.
Hapa news reporter Mbotela wapo.
Wapo.
Leo hii nipite na huyu ndugu, kuja twende. Ndugu amka twende. Huyu ndugu anaitwa ndugu Morris. Kipati mbaya na Reverend Pamela wanapita Jogoo Road. Watu wanaanza kushika simu. Hello? Aki niliona tu Reverend Pamela, kumbe siku hizi pia anafanyaga hiyo maneno. Aki Reverend Pamela pia siku hizi anafanyaga hiyo maneno. Na alikuwa tuna ndugu tu mfupi, walikuwa tu wanatembea wakismile. Ana smile tu, ana smile.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Na huo ujumbe unaanza kuenea.
Aha.
Hao ndio news reporter, hao ndio makina Delila wa kufuatilia Samsoni nguvu zinatoka wapi.
Ndio. Aha.
Na wanapeana ripoti ya uongo.
Yes.
Na hiyo ripoti ya uongo inakuwa ndio sasa tamu kushinda ripoti ya ukweli.
Ya ukweli.
Amen.
Amen.
Namuonaga tu Mai. Kila Thursday namuonaga tu Mai na nani? Si mnasemanga? News reporter wako wapi? Nichukie Yesu?
Anipende.
Ulikuwa unataka ukuwe ni wewe Reverend Pamela.
Ehe.
Hatufanani. Ambia jirani hatufanani.
Hatufanani.
Haleluya. Niko hapa kwa moto ya mapenzi. Wakati Delila akawaita wakuu Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake.
Ehe.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi makotini.
Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Delila.
Ndio.
Delila akamweza Samsoni mpaka akamweka kwa miguu.
Wow.
Hapa.
Ehe.
Unajua hapa kuna choto. Kuna kuanga na kachoto kengine ukikamata mtu mkumbatie hivi.
Ehe.
Kanaanza kusema tu I love you.
I love you.
I love you. Nilinunua ploti iko Kitengela.
Ehe.
Unaona ile shamba yangu yenye nilipewa Ushago, hata naenda kufukuza mama yangu I love you, na unaendelea kufinyilia.
Ehe.
I love you. I love you. Tena unafinya tena. Wacha nikwambie, na kuanga na pesa za zako, hizo pesa zote nitakupea na unaongezea tena.
Ehe.
I love you. Wacha nikwambie yake ukweli, hey, tena unaongeza. I love you. Delila.
Wapo.
Delila.
Yao.
Delila.
Wapo.
Delila.
Wapo.
Delila.
Hey.
Kalimuingiza kwa miguu hivi. Samsoni akaanza kurimasaita na kurikainda. Akamwambia, yes mama. Unaona hii Lavington yote ni yako. Na hata ulizaliwa ilijengwa. Wewe unakuja Nairobi pato hiyo tu Lavington iko.
Ipo.
Na unamwambia Katerina ati hii area yote ni yako.
Ya sisi ni ya.
Kwa sababu ya kajoto.
Ehe.
Delila.
Ehe.
Delila.
Hey.
Wewe Delila. Jesu. Jesu. Tulikuwa tumefika wapi? Maana niko kwa utamu wa Delila.
Ehe.
Hapo kwa magoti ni wapi? Watu wenye wanaenda na mimi waniambie. Watu wanaenda na mimi waniambie. Naye akamlaza usingizini magotini pake.
Ehe.
Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake.
Ehe. Za chake.
Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Oh.
Kwa jina la Yesu.
Oh. Nguvu zikamtoka nani?
Samson.
Nani aliyesababisha nguvu zikamtoka Samson?
Leila.
Tunataka kukemea pepo la Delila.
Hey!
Pepo la Delila kwa nyumba ya Bwana lazima litoke katika.
Na Yesu Kristo aliye hai.
Haikuwa rahisi watu wa Mungu.
Yes.
Haikuwa rahisi watoto wa Mungu.
Yes.
Delila alijaribu.
Ehe.
Alichukua muda wa kumweza Samsoni.
Ehe. Yo.
Ndiposa Samsoni akamtobolea siri yake.
Yo.
Nywele zilipokatwa, nguvu za Samsoni zilimtoka.
Ehe.
Haleluya. Nataka niongee na mtu siku ya leo. Usikuwe mwepesi wa kuropoka ropoka mambo yako. Usikuwe mwepesi wa kutoboa siri zako. Haleluya.
Amen.
Maana ukiwa mwepesi, watu wa Mungu, Delila ako mlangoni.
Yes.
Delila anakuotea.
Amen.
Na nguvu za Delila zikikuingia, watu wa Mungu, lazima utatoboa mambo yako yote.
Uh-huh. Amen.
Usiruhusu Delila kwa maisha yako.
Yes.
Kemea Delila akae mbali na maisha yako.
Yes.
Mtu anayeitwa Delila usimkubali akuwe rafiki yako.
Yes.
Mtu anayeitwa Delila usimkubali akuwe karibu na jamii yako.
Yes.
Atakuharibia.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Delila alijaribu awezavyo na akamaliza nguvu za Samsoni.
Amen.
Nywele za Samsoni zilipokatika, nguvu za Samsoni zilimtoka.
Yes.
Wakati watakusongea karibu, wanatafuta ile namna ya kumaliza nguvu zako.
Yes. Yes.
Huende watamaliza nguvu za kiroho, huende watamaliza nguvu za ndoa, huende watamaliza nguvu za biashara, huende watamaliza nguvu za imani.
Uh-huh. No. Yes. No.
Utabaki mkepe tupu.
Kwa jina la Yesu.
Usiruhusu.
Hey.
Amen.
Amen.
Sema